Bilioni 608 kwa kipindi cha miaka mitatu tu kwenye mkoa wa Songwe kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za wananchi. Fedha hizo zimeelekezwa kwenye maeneo mbalimbali, kwenye elimu msingi, elimu sekondari, kwenye afya, kwenye umeme, kwenye maji, kwenye barabara na kwenye maeneo mengine yakiwemo ya maji na maeneo ya huduma za msingi. Na ndugu Katibu Mkuu, kwa mchanganuo na kwa kifupi sana kwa sababu ya changamoto ya muda, niruhusu nieleze kidogo kwa kina. Kwa kuanza na eneo la elimu msingi, serikali katika kipindi cha miaka hii mitatu imeleta bilioni 23.7 kwa ajili ya maboresho na uendeshaji wa elimu bila malipo kwa shule zetu za msingi zote za mkoa wa Songwe. Lakini ndani ya fedha hizo, serikali imefanikisha ujenzi wa shule mpya za msingi 71 ndani ya kipindi cha miaka hii mitatu. Lakini kwa upande wa elimu sekondari, na ndugu Katibu Mkuu, hapa kwenye mji huu wa Tunduma si tu zimejengwa shule, lakini hapa kuna shule za ghorofa kama zilizopo Dar es Salaam na maeneo mengine. Hiyo ndiyo kazi ya serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa upande wa elimu sekondari, serikali imeleta bilioni 59.6 kwa kipindi hiki kifupi, ambazo zimewezesha utoaji wa elimu bila malipo, zimewezesha upanuzi wa madarasa kwenye maeneo yenye ufinyu na upungufu wa vyumba vya madarasa, umewezesha kuongeza vitabu vya kiada na ziada. Lakini sio hilo tu, umewezesha kuongeza shule mpya 34 ndani ya mkoa wa Songwe. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Nani kama Katibu Mkuu Nchimbi? Ndugu zangu, kwa upande wa afya kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika. Kwa upande wa afya, serikali imeleta fedha taslimu bilioni 28.4 ndani ya kipindi kifupi hiki cha miaka hii mitatu. Na fedha hizi zimewezesha kujenga zahanati mpya, kujenga vituo vya afya vipya, kujenga hospitali za wilaya zenye hadhi ya wilaya mpya kwenye majimbo na kwenye halmashauri zetu ikiwemo ya Tunduma pamoja na Momba na maeneo ya kule Songwe kwenye wilaya ya Songwe ambayo yalikuwa awali yana changamoto ya hospitali. Lakini sio hiyo tu, fedha hizo zimeelekezwa kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe ambayo tayari ujenzi wake umefikia hatua si mbaya, kwa sababu tayari huduma kadhaa zimeanza kutolewa hapo, ikiwemo huduma ya wagonjwa wa nje na huduma nyingine za kitaalamu na kibingwa. Ndugu Katibu Mkuu, kwenye upande wa barabara tuna maeneo mawili ambayo yanatekeleza majukumu ya ujenzi na uboreshaji wa barabara zetu ndani ya mkoa wa Songwe na nchini. Upande wa kwanza ni wenzetu wa TANROADS na upande wa pili ni wenzetu wa TARURA. Kwa upande wa TANROADS kazi kubwa sana inafanywa. Tukianza na barabara muhimu ambayo ilikuwa inatakiwa ituunganishe mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya kwa pembezoni kutokea upande wa Rungwe pamoja na Kyela, na huko ndiko anakotokea naibu waziri wa barabara ndugu yangu Kasekenya. Sasa sijui ni kujipendelea, lakini barabara kule mambo ni mazuri. Sasa hivi ukitoka hapa ukifika hapo Mpemba ukikunja unateleza mpaka unafika makao makuu ya wilaya ya Ileje. Na sasa hivi kazi kubwa inafanyika kutoka Ileje kuendelea mbele ili kutuunganisha na upande wa pili wa wilaya za Kyela na Rungwe mkoani Mbeya.
Lakini sio hiyo tu, hapa tuna barabara za msingi. Barabara nyingine ni barabara inayotuunganisha kutoka Mbalizi kwenda wilaya yetu nyingine, wilaya ya Songwe. Barabara muhimu sana. Nimpongeze sana rais wetu kwa kuridhia, na tayari kibali kimetolewa ili itangazwe na mkandarasi apatikane muda mfupi ujao, ujenzi uanze. Na ili kwenda spidi, serikali imechukua uamuzi wa busara sana. Inaweka wakandarasi wawili, mmoja ataanzia upande wa Mbeya na mwingine ataanzia upande wa mkoa wa Songwe kule kwa ndugu yangu Mlugo, mbunge wetu wa Songwe. Na huyu jamaa naona amekaa karibu na waziri kabisa, naibu waziri wa ujenzi, ili aendelee kumfinyafinya mambo yaende. Usicheze mbali, endelea kusukuma gurudumu. Pigieni makofi Mlugo, akai mbali na mwenye fedha, mwenye jukumu la kutangaza haraka. Hiyo ndio kazi ya mbunge. CCM oye! Ndugu zangu na ndugu katibu mkuu, tuna barabara nyingine inaanzia Mlowo kwenda Kamsamba, inatuunganisha na bonde la Ziwa Rukwa mpaka mkoa wa Rukwa. Barabara hii ni muhimu kiuchumi kwa sababu inapita kwenye bonde la Rukwa ambalo ndilo linalotoa mpunga bora na mchele bora nchini. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Barabara hii ni muhimu sana. Barabara hii ni muhimu kwa sababu ndio inayorahisisha utoaji wa chakula kwenye lile bonde. Na mbunge wa jimbo lile ananiangalia, lazima sijui nitahitaji au sihitaji, lakini ukweli ni kwamba Condester na wenzie wamepambana sana. Na kule nako Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha kujenga kwa vipande viwili, kuanzia upande wa Kamsamba na kuanzia upande wa Mlowo, ili ujenzi uende kwa kasi. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Tunataka miaka miwili mmoja na nusu mbele tuanze kuteleza kwa lami kwenda kuchukua mpunga. CCM oye! CCM oye! Lakini pale Mlowo kuna barabara ya mkato inayoenda Ileje, na naibu waziri anajiwekea wekea mambo yake sawa huko. Nayo kibali kimetolewa na tayari ujenzi wa daraja kubwa pale katikati kwa ajili ya kuunganisha inajengwa, ili angalau hiyo barabara na yenyewe ifungue fursa kwa wananchi wa katikati ambao wanafanya shughuli kubwa ya kilimo. Lakini kwa barabara zetu za ndani kazi kubwa inafanyika. Hapa tuna mradi wa TACTIC ambao na wenyewe utatusaidia kuongeza kilomita za barabara za lami ndani ya mji wa Tunduma, ili mji wa Tunduma ufanane na hadhi ya mji mkubwa na mji ambao upo kwenye lango kuu la SADC lililopo ndani ya mkoa wa Songwe. Kwenye sekta ya maji, ndugu katibu mkuu, kazi kubwa inafanyika. Miaka mitatu iliyopita upatikanaji wa maji kwenye mkoa wa Songwe ulikuwa chini sana. Sasa hivi kazi kubwa imefanyika. Lakini najua watu wa Tunduma wananiangalia hapa, nitasema mambo mazuri au bado bado? Ndugu katibu mkuu, nikuombe sana tupelekee salamu za shukrani kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi aliyouchukua, uamuzi wa kutoa zaidi ya bilioni 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa maji, wa mradi wa maji wa utaorisha maji wananchi wa Tunduma, wananchi wa Vwawa na wananchi wa Mlowo. Maeneo haya bado yamekuwa na changamoto kubwa ya maji, lakini uamuzi huo unaenda kutatua tatizo kwa 100% pale mradi huo utapokamilika. Tunashukuru sana kwa uamuzi, lakini tukuombe we binafsi, najua we ndio mwenye ilani, ukirudi huko tusaidie kusukuma kwa waziri wa maji. Tayari kibali cha kutangaza mradi kimekamilika, kimetolewa na Mheshimiwa Rais. Akishatoa tunategemea kuona kwa muda mfupi ujao mkandarasi anakuja site. Wewe tunajua kwa uhodari na uimara wako, ukienda kumvuta shati kidogo waziri, sina mashaka hilo litatokea. Ndugu katibu mkuu, Huu mradi tunatamani muda mfupi ujao tuliwekee jiwe la msingi na tusonge mbele kwenye hatua za msingi za utekelezaji. Lakini kwenye umeme kazi kubwa imefanyika. Mkoa wa Songwe vijiji vyote vimeshaingiziwa umeme. Kilichobakia ni vitongoji, ndiyo kazi inaendelea. Na tukuhakikishie tumepewa dhamana ya kusimamia, tutasimamia kuhakikisha vitongoji vyote vinaingiziwa umeme kwa sababu fedha zipo na kazi ya wakandarasi inaendelea site. Kwenye kilimo mimi sisemi, wewe ni shahidi, njia ulioitumia kuja umeona namna mazao yalivyostawi na kazi kubwa inavyofanywa na wananchi wetu. Wananchi wa mkoa wa Songwe ni wachapakazi, wanajituma sana, hawana lele mama. Lakini ndugu katibu mkuu, hapa pana mbunge. Hebu simama bwana, hata kwa dakika moja njoo salimia ili ni ndugu katibu mkuu, nimeona nimuinue kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama. Nimewasiliana na OCD hapa, tumekubaliana anatuongezea nusu saa mbele, kwa hiyo tutaenda mpaka saa 12:30. Uwe na amani, asalimie kwa dakika moja, alafu taratibu nyingine ziendelee. Asante sana ndugu.